Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto. Yeah, so leo nimeamua kujirekodi hapa. At least leo mnione, yeah. So guys, let me find a nice place where I can penye naweza ekelea hii kamera mnione vizuri, sijui wapi. Tena kama hapo mnaniona. I hope you can see me there. So guys, today I want us to talk about Tanzanian artists. Nataka tuongelee kuhusu Tanzania, like guys, we wasanii wa Tanzania hapana bana. Kwani lazima mkue nyote mkue mna support president wenu, yani like yani kila mtu akitoa ngoma ana support mama, sijui mama Kizimkazi, sijui nini, sijui nini, mama mitano tena, I don't know whatever. So leo nataka tuongelee about these Tanzanians ambao wanasema no reform no election. Yeah, I support also that phrase, no reform no election. Kama hakuna mabadiliko then no need of elections, wajichague wenyewe. Yeah. Hata huku Kenya tuko hivyo hivyo, kama hakuna elections, kama hakuna mabadiliko then no need of elections. Tumeandamana kama Wakenya but our efforts zimeenda tu hivyo, hakuna kitu yenye imefanyika. So no reform no election. Yeah, na sasa tumeona hiyo ngoma ya Roma Mkatoliki hiyo mpya hiyo ya Abduli, kumbe wewe ndo Abduli sijui nini ushakuta. So hiyo ngoma iko na so many lessons to learn. Yeah. Ukisikiza hiyo ngoma vizuri you'll just get some lessons hapo, utapata like there's some people who they don't regret, yani hawashtuki, hawapigwi na moyo kabisa watu wakikufa. Unakuta like policemen are killing people, innocent soldiers are just so shooting the Tanzanian soldiers, the Kenyan Navy. Unakuta watu wanauliwa kiunyama, but the president ajali and the artists are busy supporting him or her. Ushakuta? Unakuta wasanii wanatolea president ngoma tamu tamu. Hapa Kenya hatufanyi kitu kama mwanzo. Tanzania, Kenya mwanzo president kusapotiwa na msanii haiwezi. Yes, huku tukiandamana Kenya ni tukisema tuko against Ruto as all tuko iko hivyo. But Tanzania bana, kila mtu mama Kizimkazi, sijui mitano tena, sijui nini, as if ni wewe unaenda kupiga hizo kura. Okay, sikatai uko na followers, sikatai uko na subscribers, sikatai uko na mass influence, but just use your influence vizuri. Yeah, try to help Tanzanians. Watanzania wanateseka. Okay, me personally, my dream country yenye nataka niishi nikiomoka, in case nikikuja nikimake it, the only country that I'll prefer to stay is Tanzania. Because most of my followers, most of my subscribers, most of my IG, TikTok, YouTube friends wote wanatoka Tanzania. So yeah, or Rwanda. Yeah, naweza prefer kuishi Rwanda ama Tanzania. Yeah. But what I can tell, I can advise a Tanzanian artist bana, haina haja ya kujipendekeza ama ni aje? Haina haja uende ukatoe ngoma eti unasifia Mama Samia, sijui unaenda unafanya nini ndio uonekane. Hey, guys, hata mnisaidie kuongelesha Watanzania kama Diamond, Harmonize hata anakuja anatoa album kabisa eti mziki wa mama. Haya, mwingine ni Rayvanny kanatoa ngoma hapo eti sijui CCM chama lao sijui nini, Mungu wangu. Haya, Lava Lava naye vile hana akili, like umetoa album yako umeiua tena na ngoma za CCM. Ungetulia mwanzo ngoma zianze kushoot, watu wakakufa moyo. Sasa wakamwambia itabidi tu amejisupport mwenyewe hizo ngoma zake. Ushakuta? Yeah, kwa sasa how can you support someone who is not supporting you? Huwezi. People are busy supporting Lava Lava, at least atusue, kwa sababu sasa hivi washamzimia nyota, hakuna kitu anaweza. And he ends up anawabadilikia, anakuja na anawasaliti. Watanzania walifeel ni kama wamesalitiwa kwa sababu wao wamejitoa kabisa muhanga kusupport Wakasikiza hiyo video yako ya, kuna hiyo video yenye wametoa hiyo sijui inaitwa hiyo video. Si mnikumbushe wanangu, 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 wanangu wa WCB, si sound kotoka. Wanangu wa Konde Gang, leo nimekuja kubombo club. Haya, mwingine ni Mbosso na Jux. Tuna support, why can't you just live your life yani? Me, that's why Tanzania artist yenye na support sana. Like the artist I love most Tanzania. Mi napenda ni wa Mitego, like ni wa Mitego kidogo na Roma Mkatoliki pia nitampenda. Juu like I just prefer watu hawataki validation, unaona? Yani you seek no validation from anyone. You just kama umeamua ni mziki mziki, watu wapige mziki. Wa mchezo wa kuringa ringa, oh ana data. Ushakuta. So mi naweza advise wasanii wa Tanzania bana, mmezidi. Zuchu ndo huyo mama, tunatamba na mama. Yami tunatamba na mama. Kontawa tunatamba na mama. Ibra mziki wa mama. Kubabake. Yani unasikia tu yani akili imechoka, umetibuka yani mamake yani hata hujui ufanyeje yani. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nataka mniambie no reform no election in Kenya, Tanzania, Uganda, I don't know about you, but Kenya and Tanzania, no reform no election. Personally, I do support no reform no election kabisa. Yeah. So kama wewe unasikia una support no reform no election, hit the like button, subscribe, share. Fanya kila kitu chenye unaweza fanya hii video iende viral. I think you can share this video at least to discuss his story, kwa sababu wasanii wa Tanzania bana mmezidi sasa. Kila mtu anatoa ngoma ya Kizimkazi, kitambaa cheupe. I don't know, but that's not the how people should live. Yuko kusaliti wananchi wenzenu bana. Otherwise guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana. My M-Pesa number kama kawaida, mimi sikosi kuwapatia M-Pesa number. Kuna watu wanatuma na mimi na support, nawapenda sana na appreciate your full support. Kuna watu wananitumia pesa naambia, hiyo ni ya soda for recording videos in late night, for shooting your videos kwa giza. Sometimes you don't have camera but you ensure that you are uploading. Wananitumia 100, 500, 50, wengine 1K. I do appreciate so much. So I'm a guard in Asha Bistro Boutique and Bistro. Huh? Asha Bistro, Asha Boutique Hotel and Bistro, yeah. Iko Diani Beach. Diani, hizi beach za Diani. Iko karibu na hoteli ingine inaitwa Cocos, yeah. So ukikuja Diani ukisema uangushwe Cocos from Corner Beach hapo Punda Naivas, unasema tu niangushe Corner Beach, niangushe Cocos, yeah. So ukiangushwa Cocos, nauliza Asha Bistro iko wapi? Utanipata hapo kama night shift guard every day except Monday kama nitakuwa off ama siku yenye nimejisikia siingii. Yeah, sometimes tunachoka na mabosi hawatuelewi. Okay, personally I just want to give you my short history. I want to tell you the real me. Yeah, people don't know me. I've been recording videos saying the real me, but people don't understand me. So first of all, let me take this camera mnione vizuri, ndo tukikutana mahali ujue this is me. Yeah, I think hapo mtaniona vizuri. So guys, my real names are Eric Musyoka Kitongo. Eric Musyoka Kitongo, Eric Musyoka Kitongo. I was born in Kitui. Yeah, nilizaliwa Kitui. My mom is a Kamba plus Digo, I guess. A Kamba plus Digo ambaye anatoka Coast Province. Kwani kunaitwa Mwananyamala. Yeah. Her dad is a Digo, her mom is a Kamba. Yeah. Aya, she was married to that Kamba from Kitui. Then tukazaliwa sisi kwetu tuko wanne, two boys, two girls. Yeah, I'm the first born. I did bachelor in accounting and finance. Nimesomea high school, Kwale High School. Nimesomea primary tatu, Likoni Primary School, Mwananyamala Primary School and Begani Primary School.
Thank God I passed primary, I passed high school. I also excelled in campus, yeah, I thank God. But sijachukua certificate zangu. So the reason as to why I'm doing security service security work, it's not because that I'm desperate. No, it's because this is a work like other jobs, just a job like other jobs, yeah. And I was born humble personally. So we're just looking for money to end to clear shule, then after to clear shule to tuchukue certificate, we look for future, yeah. But I know future is bright with YouTube. That's why nikiwa kazini hapa I do appreciate napata time ya kurecord video kama hii ni upload. So guys, kama unatafuta accountant, if you are looking for an accountant, if you also want us to, you want me to market your business, you want me to market your brand, you want me to make your brand, my TikTok account, just DM me, ni DM kwa TikTok account yangu inaelekea 112K followers. My Instagram iko na 4K followers sahi. My YouTube pia hapa links ziko hapo zote, you can just DM ama unaweza comment tu chini ya hii video niambie, "Help me with your number, I want to talk to you." I'll just give you my number, yeah. But my number is 0111 535 444, 0111 535 444. That is my number. Sahi ni saa 9, I'm recording this video saa 9 usiku, 3 a.m. midnight. I'm recording this video for you. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. Keep following, keep supporting me. I do believe that one day will become great, yeah. Kama nilitoka 1K subscriber mpaka 9K subscribers, ooh, that means that God is with me, yeah. And I do believe that God is with me forever, yeah. So guys, endeleeni kunisupport for the young YouTubers, young TikTokers. Just if you feel like you need my support, just DM, just talk to me, just feel free. Kwa wale wako Diani, tukionana tu, nimekaa Likoni, nimekaa Ruiru, Nairobi, yeah. But personally natamani kuishi Tanzania sana, kuishi Tanzania more so, kuishi mtaa wa Dar es Salaam, nikae Dar es Salaam kiasi, nikae Tanga, yeah, Dar es Salaam, Tanga, Zanzibar, yeah, huko ndo natamani sana. My Nigerian people, thank you for subscribing. My Rwanda people, all my subscribers, thank you so much. I do appreciate. Share my videos and inshallah, yeah, tutakuwa wakubwa tena. Asanteni sana guys, nawapenda sana. Mnione hivi, this is me. Ukikutana na mimi nikiwa sina kofia nakaanga hivi, yeah, hivyo ndo nakaa bila kofia. I'm single, niliwaambia mimi nataka mama, mimi sitaki watoto wadogo. Yeah, I just want somebody who is mature enough. Na mimi napenda mechi, so napenda mtu ako na mechi. So kama unapenda mechi pia, you can just DM me uniambie we can date. Yeah, around Likoni na Diani, lakini kama unatoka Likoni na Diani, you can just DM me. Otherwise kama unatoka mbali, unless unitafute wewe. Yeah. Goodbye guys. Nawapenda sana. Nawapenda pia. See you in the next video.